Na walinzi wa Simba Sports Club ikiwemo pia na golikipa, lakini kuna tukio lingine la Joseph Gede na mwenyewe amekwenda kugusana pia na golikipa wa Simba Sports Club. Kwako wewe zote ni penalty zile ni matukio ambayo pia yamezua sintofahamu.
Ukweli ni kwamba tukio la Khalid Aucho kwangu mimi alikuwa penalty, iko wazi kabisa. Haikuwa penalty ile ambalo Yusuf Kagoma alienda ku slide tackle. Haikuwa penalty. Haikuwa penalty. Ila tukio la Joseph Gede ni 50-50.
Joseph Gede. Kwa maana ni penalty ama wewe
Mwamuzi angeweza kutoa penalty na mwamuzi anaweza akaacha kutoa penalty. Sibula vizuri.
Umetuacha hapo kabla.
Iko hivi, narudia tena. Lile tukio ni tukio ambalo mwamuzi anaweza akatoa penalty ama mwamuzi anaweza asitoe Kivipi?
penalty.
Lile tukio Jibrila Kasali ndo alianza kudaka ule mpira, aliutema ule mpira. Mpira ulikuwa haupo kwa Abdul nani, kwa Joseph Gede, wala mpira ulikuwa haupo kwenye himaya ya nani, ya nandi, ya Jibrila Kasali tena. Wote walikwenda kucheza ule mpira. Sibula vizuri. Mimi ninapojaribu mimi huwa sijaribu kumhukumu mwamuzi kwa pressure eti kwa sababu tu ya kuwaridhisha watu fulani. Unajua kuna tabia moja ambayo ipo hivi sasa Tanzania. Nimeona kasumba ya kwamba eti kwa sababu waamuzi walihukumiwa fulani, basi na mwamuzi ikitokea kosa lolote kwa sababu kuna pressure tu kutoka nje basi ahukumiwe. No, unaangalia na mazingira ya kumhukumu mwamuzi. Ule mpira ulikuwa 50-50. Joseph Gede alikuwa anataka kwenda kucheza, Jibril Kasali mpira ulikuwa umeshamponyoka aenda kufanya nini? Kucheza. Wakati Jibril Kasali anataka kwenda kucheza, Joseph Gede akaingia, akauingilia ule mpira. Lile tukio lilivyo, akauingilia ule mpira. Wakati Jibril Kasali anataka ananyosha mkono kucheza, alivyoingia Joseph Gede akaingia na advantage ya kwamba huyu atafanya nini? Atanichezea faulo. Akaruka. Yani unajua aliingia, yani ukiangalia ile tukio unaona moja kwa moja aliingia kwa nia ya kwamba sio kwenda kucheza tu ule mpira. Alijua kabisa kwamba huyu atakuja kufanya nini? Kunichezea faulo. Akaruka moja kwa moja. Mwisho wa siku mwamuzi atahisi umefanya nini? Umemuibia. Sio vizuri. Kwa hiyo lazima awe na maamuzi mawili. Nikimpa penalti huyu naweza nikawa nimewaumiza hawa, kwa sababu ukiangalia hata contact aloenda kumgusa Jibrila Kasali aloenda kumgusa Joseph Gede ilikuwa sio contact kubwa kusema kwamba ajitupe kiasi kile. Mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu mimi. Sio vizuri. Kuna contact ambayo ukimsukuma mchezaji na kweli anadondoka kirahisi, lakini ile contact ni kama vile mtu umemgusa, sio vizuri, alafu akaenda akajirusha kirahisi. Kwa hiyo take advantage kwa mwamuzi ili mwamuzi aweze kufanya nini? Kuweka penalti. Kwa hiyo mwamuzi angetoa penalti, bado ilikuwa ni ngumu kuweza kumlaumu, na mwamuzi kutokutoa penalti kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu yale mazingira ya ule mpira ulikuwa ni 50-50.
Tulipata faida ya picha za marejeo. Kwako wewe ulivyotizama ni penalty ama sio penalty?
Bado ni 50-50 kwa sababu kila nikiangalia ile tukio bado yani uone kama kulikuwa kuna contact ya kuweza moja kwa moja kumtupa kama jinsi ambavyo alivyodondoka Joseph Gede. Bado mimi sikuona kama kuna hiyo contact ya namna hiyo. Sio kila contact na sio kila contact au sio kila ukiguswa wewe kwenye penalty box basi ni penalty. Sio umeelewa vizuri? Hilo lazima tuelewane. Trust me. Na tunapomhukumu mwamuzi, narudia tena, mimi kwenye maisha yangu ninapomhukumu mwamuzi na mhukumu kwa haki binafsi, sio pressure. Sasa kama kuna mtu atakaa atasikiliza eti nimhukumu mwamuzi kwa sababu ya kumridhisha yeye au kwa sababu kuna waamuzi fulani labda walihukumiwa ili tuwaridhishe wao, hicho kitu mimi siwezi kufanya. Sibula vizuri.
Kutokana na hicho ambacho umekizungumza, nikikupa asilimia, umeridhishwa namna gani kiwango cha referee, namna ambavyo amechezesha siku ya leo?
Leo 8 ya 10.
8 ya 10.
8 ya 10. 8 ya 10. Mwamuzi hakuchezesha vibaya sana wala hakuchezesha vizuri sana kusema labda wow, what a performance. Hapana. Ilikuwa ni kati kwa kati.
Kwa maana yako sasa umeridhishwa kwa asilimia kubwa na maamuzi yake. Makosa yaliyotokea ni ya kibinadamu.
Ni ya kawaida ambayo kiuhalisia mtu yote anaweza akafanya. Hakuna tukio kubwa la kushangaza kusema kwamba labda lilikuwa tukio labda la kutisha sijui na nini. Hakuna. Mimi binafsi sijaona. Sijaona kiukweli, lakini inawezekana labda mwamuzi akahukumiwa kwa sababu za pressure, unajua, kwa sababu hapa katikati kuna matukio mengi yametokea, watu wasitaki kubalance Kuna tukio la Yanga kupendelewa na bodi ya ligi kuhusiana na mechi ya Tanzania Prisons kuletwa Dodoma na tukio la wale waamuzi kufungiwa. Kwa hiyo watu wasimtengenezee mwamuzi hiyo pressure kwa sababu eti kutaka kubalance, hakuna hicho kitu.
Kama umeona pia ugusanishe shoti maeneo haya.
Of course, kwa sababu naona watu wanataka kutengeneza mazingira hayo. Yaani unajua kuna mazingira hayo kwamba eti huku kubalance na nini, hapana, hakuna. Wewe kama ulibebwa na bodi ya ligi, watu walikuletea mechi karibu hapo kacheze, maisha mengine yaendelee, lakini sio kumtafutia sababu yule mwamuzi. Au kwa sababu wale waamuzi walifanya makosa wakafungiwa miezi 6 sijui na nini. Hata yule mwamuzi Hamdan Saidi kafungiwa miezi 3 kwa sababu ya pressure hiyo hiyo ya dabi. Kwamba eti kwa sababu kafungiwa miezi 6 na huyu ndo afungiwe miezi 3. Hicho kitu hakuna kubalance. Yaani kama ni haki itolewe. Na ndio maana mimi nilikataa mwamuzi Hamdan Saidi. Ilikuwa tight yengo. Ndivyo kama ilivyokuwa 50-50, ile 50-50 mwamuzi ana uwezo wa kutoa penalty au asitoe penalty kwa sababu sio kila mguso kwenye box unaweza ukatoa penalty. Na ukiangalia Joseph Guede alivyoruka, sio kwamba alisukumwa. Sio vizuri.
Ajiongezea speed.
Yaani kajiongezea speed kana kwamba alikuwa anatake advantage, mwamuzi atatoa nini? Atatoa penalty kwa sababu ule mpira ulikuwa ni 50-50. Na hiyo ilitokea sisi Tanzania. Mimi nakumbuka nilitukanwa kwa Idi Suleiman Nado.
Kwa Nado, yes.
Idi Suleiman Nado mimi niliwaambia miaka 200 ile hawezi kukupa penalty. Ah, upewi penalty. Ile ambayo yule Nandi ina Nandi nani yule Agadi alimgusa hivi Idi Suleiman Nado akatake advantage.
Ilikuwa na Morocco ile.
Upewi penalty. Hakuna penalty ya hivyo. Huwezi kupewa penalty kirahisi hivyo. Kwa hiyo mwamuzi kwangu mimi nimpe credit. Alichokiamua ni sahihi, na kama angeamua kutoa penalty pia ingekuwa ni sahihi kwa sababu ya mazingira namna ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu Joseph Guede alikuwa anataka kumuibia mwamuzi.
Here we go.
Walete kati.